Naanza inshallah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanih. والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه سبحانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tulisimama katika aya 69 jana na tunabakia bado katika aya 69. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Aya hii inapokuja baada ya kueleza mambo ambayo yatakayotokezea yaum alhisab, yaum ambayo watahutubia watu wa peponi na watu wa motoni, waelezwe na yale mabishano yatakayokuwepo na kutumika alfadh, maneno na maana ambayo yasiyokuwa ya kidesturi, kwa sababu hizi hala za siku ya Kiyama. Watu mambo waingieni motoni, wakakataa kuingia, wakaambiwa leo tutakufungeni midomo yenu, itakayosema mikono yenu, na ushahidi utatoa miguu yenu, na kuambiwa kama leo na macho yenu tutayaondoa kabisa, tutaziba kabisa sehemu ya macho, itakuwa mjui mwendo wapi, la mbele hamwezi kwenda wala nyuma hamwezi kurudi, au tutakufanyeni kama mawe, tutakufanyeni kama hijara, au tutakugeuza qirada wal khanazir, au tutakupotezeni, lau nashau lamasakhnahum ala makanatihim. Yani haya yote kama kwamba mshairi anatoa mambo ya kutafakar yasiyokuwa ya hakika katika khayal, katika imagination, lakini haya ni ya kweli na makafiri hawayaamini haya. Kwa hivyo wanaona kama kwamba ni maneno na beti za mashairi. Kabla hawajasema Mwenyezi Mungu anasema, baada ya kueleza man nu'amiru nakisu fil khalq afala yaqilun, tunapompa umri mrefu tunamrejesha kama alivyokuwa mwanzo, kinyume nyume. Afala yaqilun, aingie afala yaqilun, itakuwa maneno ya kimashairi haya? La abadan. Maneno ya kutunga haya? La abadan. Maneno ya kweli yatakayotokezea siku ya siku, na msemaji ni Allah sahibu sha'n, mwenye mambo yote, mwenye kuyapanga haya. Kwa hivyo kabla hamjasema kwamba mashairi haya, na wamesema kabla, wama allamnahu ash-shi'r, Allahu akbar, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, la hajafundishwa mashairi wala haimpasiki yeye kuwa ni mshairi, isipokuwa in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ma allamnahu ash-shi'ra, kwa sababu jambo lililoko mdomoni mbio mbio, mshairi huyo maneno yake yanavutia watu mpaka wanadanganyika. La wallahi. Na hii kwa sababu masala ya shair kama tulivyosema jana, siku za hija, siku za musim wa watu kukusanyika Makka. Kwa hivyo walikuwa na soko, masoko matatu maarufu. La mwanzo ni soko Ukadh, hapo ndo mashindano yote hayo. Uwanja mkuu unaitwa uwanja mkuu. Mechi zote zinacheza viwanja vinginevyo, lakini uwanja mkuu soko Ukadh. Kuna soko nyingine inaitwa Dhul Majanna na kuna nyingine inaitwa Dhul Majaz. Dhul Majanna, Dhul Majaz na hii Suq Ukadh. Na kinachopasi hapo anaweka rekodi, nachukuliwa shairi lake linatundikwa, linakuwa muallaq fil Kaaba. Kutukuza shairi la mtu kupelekwa katika nyumba takatifu, kuwekwa juu katika madirisha. Muallaqat, na tumeelezea jana masala hayo. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu anakanusha kwamba msifikirie kwamba nyinyi mmezoea kila siku akili zenu kwenye mashairi na maneno na balagha na nini na maneno alfadhi ambayo ya hali ya juu. Ndio ikawa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu hichi Qur'an.
Musa kapewa nini? Watu waliobobea katika uchawi kapewa fimbo na mkono kwa mweupe, kugeuka nyoka na kuasio. Isa alayhi salam, watu waliobobea katika tib, katika matibabu na nini, yeye ile kuja kaleta na Mwenyezi Mungu ya miujiza kubwa kuliko yote kumhuisha alokufa na kulengeza kufinyanga udongo, akasema kun tairan biidhnillah, halafu anakuwa ndege anaruka. Haya basi, waliobobea katika medicine, katika ilmu tib, wafikie stage ya kuweza kunini kuondoa magonjwa ya ukoma na vibalanga na kuhuisha na kugeuza udongo kawa ndege. La, hii stage juu ya uwezo wa kibinadamu, ili mkubali kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima ije miujiza. Kwa hivyo muujiza anakuja na watu kushindana na watu waliobobea katika jambo waliofikia top wakati wa Mtume. Sasa watu wamebobea katika elimu shairi na balagha na usemaji na fasaha lugha. Kwa hivyo mbio mbio akampachika kwamba mshairi, la Allah ma allamnahu shair fama yanbaghi lahu, haimpasikii. Kwa hivyo maneno haya yanakataza yana mambo mawili, kwamba jambo la mwanzo, la hadha alkalam ala sabili alhaqiqa, mush ala sabili alkhayal, sio kufikiria kama mshairi anaokaa kafikiria akatunga tu eh? Na hilo moja. La pili kwamba anna alquran uslubu yake, maandishi yake yanfarid, liko pekee tofauti kabisa na mashairi, tofauti kabisa na nathar, maneno ya desturi tofauti, bali yamechanganya ndani yake kuna mashairi, ndani yake kuna nathar, ndani yake kuna sajaa, ndani yake kuna subhanallah, hii Qur'an maneno ya Allah, na yote yamekuja kwa hikma, iwe ni sheria, iwe ni mwenendo unataka kufuatwa binadamu, iwe ni katalogi ya binadamu namna gani aishi kwa wema na salama na amani na mapenzi katika jamii, ili Mwenyezi Mungu awe radhi nao na apate kuwapokea na kuwafurahisha duniani na akhera. Na hilo ndio kusudio kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hii Qur'ani ashushiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam si shairi wala haipasikii kuwa ni shairi, kwa sababu ikiwa shairi ni maneno ya binadamu. Mwenyezi Mungu haleti mashairi duniani, bali jitihada ya binadamu katika nini? Katika kutumia lugha ili awe aoneshe hodari wake katika maneno. Qur'ani imekuja katikati wakati wa nini? Watu wa mashindano ya sokoni, katika mashairi na kutundikwa mashairi yao yaliyopata ushindi na kusherehekea sherehe kubwa kubwa. La, hii Qur'ani dhikrun, in huwa ila dhikrun, ni kumbusho. Dhikrun yudhakiru nnas, kuwakumbusha watu na kuwarejesha. Shairi haliwezi kuja hata siku moja akasema afala yaqilun. Tumia akili, tumia akili, jambo la nini la kihakika. Haya yote yaliyosemwa ya peponi na motoni na nini, si kwa kusimamishwa mbele ya haki. Haya maneno ni kama mtungaji wa shairi kaleta maneno ambayo hawezi mtu kufikiria mbele yake, ni mambo si ya desturi. Kwa hivyo lazima atakuwa shairi, na shairi yote anaita mambo si ya desturi. Anasifiwa mtu kama kamar, anasema ndio yule captain moja kule Arabuni anasema joki yani ameoa sasa mwezi mzima akapewa, kakaa shahri asal ile wafungate umemalizika mwezi hataki kwenda kazini. Mume wangu nenda kazini. Ah, bado acha nile siku mbili tatu bado. Wewe nyota zako watachomoa nyota hiyo, watatoa najmu yako. Asa ma faida nujum wal qamaru indi. Nyota za faida gani na mwezi uko mbele yangu? Wal qamaru indi. Kwa hiyo watu mashallah mahodari wa nini wa kutumia lugha ya mashairi katika maisha yao, subhanallah. Mwenyezi Mungu anakataa haya, na Mtume saa sallam kama tulivyosema jana, tumeeleza mengi ya kwamba kutuhumiwa shairi na alhali yeye si mshairi, na tumesema namna gani hata anapojaribu alikuwa anakosea. Wakati masahaba wanachimbua Khandak, tueleza mambo Sura Al-Ahzab, Wakawa wanachimba na huko wanajishajiisha kwa mashairi ya Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha moja katika masahaba mashuara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Rawaha pamoja na Hassan ibn Thabit pamoja na Ka'b ibn Malik, hawa watatu hawa walikuwa shuara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Rawaha kana yudafi'u bisayfihi wa bilisanihi, yujahidu fi sabilillah bilisanihi wa bisayfihi, kwa ulimi wake na kwa upanga wake, na maisha akimtumilia Hassan bin Thabit, Abdullah ibn Rawaha na Ka'b ibn Malik. Watatu. Abdullah ibn Rawaha wakati wanachimba wametunga shairi kwamba nini kujishajiisha kwa nyimbo na nini, au sio kutia watu mori na kutia nini. Kwa hivyo alikuwa anaimba nyimbo la humma kasida la humma la humma laula anta mahtadaina, la humma baad min allahumma la humma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina inna awla qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Na Mtume sasa yote anampita, ikifika ile mwisho abaina, anavuta abaina abaina. Sasa shairi ama beti kama hizi zinampita Mtume sasa, kwa sababu si akili yake wama yambaghi lahi inathibitisha hapa kwamba hata akijaribu hawezi, lakini anatoa maneno a'la min ash-shi'r, juu hikma, Quran, sunna, hadithi qudsi, zote hizi fawqa alqimma katika balagha, katika uslub ya kusema chochote, kwa sababu ma yantiqu anil hawa, si maneno yake. Mtume saa sallam, hadha nabii kana ummi, asijua kuandika na kusoma, hata ameitwa ummi alladhi allama almutaallimin al-ummi alladhi allama almutaallimin. Hii ndio sifa zake. Ummi aliyofundisha wenye kusoma. Mtu hana ilmu akafundisha waliosoma. Unajua katika Misri mwandishi mmoja mkubwa balagha ya lugha hali ya juu, elimu yake primary school, Aqad. Al-Aqad huyu kaandika abqariyat chungu zima, abqariyat Muhammad, abqariyat Umar, abqariyat Khalid, the genius of Umar, namna gani alivyokuwa kirul, namna gani alivyokuwa akiongoza vita, namna gani abqariyat hizi. Wametaka kumtunikia shahada ya doktora. Ambe nani atakanipa shahada? Kuna mmoja wenye mashahada wenye kufikia stage yangu. Subhanallah, wakati mwingine inatokezea kitu exceptional fauka adi, si kitu cha desturi, extraordinary wanasema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hii kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hadha al-ummi yuallimu almutaallimin. Naam. Ndio ikaja hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata katika mashairi ya Hassan ibn Thabit alikuwa anasema hajui lahumma laula anta mahtadaina, ewe Mola, lau singelikuwa wewe tusingeliongoka tukaipata hidayah, wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingetoa sadaka wala tusingelisali, fanzilan sakinat alaina, tushushie utulivu kwetu sisi. Wanajitayarisha kwa ajili ya vita vya Ahzab, wanakuja jeshi watu elfu ngapi huko, 10,000 kutoka Makka na kutoka sehemu zote wamezunguka washirikina wote wamekutana, makabila makabila, ahzab wa qabail, na wao wanachimba shimo kwa fikra ya Salman Farisi. Wakati wanachimba na huko na wanajitia nguvu na wanasoma kasida ile Abdullah ibn Rawaha, faanzila sakinata alaina, tushushie utulivu kwetu sisi, wathabit aqdama illa qaina, na tuthibitishe nyayo zetu wakati tunapopambana nao. Inna ulai qad baghaw alaina, wamefanya dhulma juu yetu sisi au mashiriki washirikina wanakuja. Idha aradu fitnatan abaina, wakitaka kuleta fitna zao sisi tutakataa, hatukubali kuacha, tutakupambana nao, tutapigana nao. Sasa hii ilikuwa inawashaje huyu Abdullah ibn Rawaha, shairi Rasul sallallahu alaihi wasallam wa shahid Muta, katika vita ya Muta ameanguka shahid. Huyu alikuwa akimdafi Mtume sallallahu alaihi wasallam Ikiwa Hassan bin Thabit, yalla Hassan mjibu huyo, yalla Abdullah mjibu huyo, Abdullah ibn Rawaha. Na Abdullah ibn Rawaha alikuwa katika vita vya Muta wakati Jaafar ibn kwanza Zaid ibn Haritha akapewa kamanda, akasema akamate raya bendera, kiongozi awe Zaid ibn Haritha. Fa in istushhida Zaid fa Jaafar ibn Abi Talib bin ami yake, fa in istushhida fa Abdullah ibn Rawaha, kapewa mtu wa tatu. Na fi'lan moja moja, na huko anaanguka Zaid ibn Haritha, Mwenyezi Mungu anamteremshia wahi, ndugu yenu kastushhid sasa hivi Abdul Zaid ibn Haritha, muombeni istighfar. Anaendelea vita vinaendelea, mwenzenu wa pili Jaafar amestashhid, muombeni istighfar. Akaona damu inapotoka, akachukua bendera ile akakamata. Basi subhanallah, Abdullah ibn Rawaha anavyoona damu iliyomwagika ile, na huku rai za uoga zinataka kumjia, na huku anahutubia nafsi yake kwa kuiambia, ya nafsi illa tuqtali tamuti hadha himamu almauti qad saliti aqsamtu ya nafsi latanzilanna, nimeapa we nafsi utatoka, utatoka, illa tuqtali tamuti, kama hujafa hujauliwa utakufa, mwisho wake ni moja, bora kufa kwa sharaf na upate shahada au kufa hivi hivi. Akiwatazama wenziwe Zaid ibn Haritha na Jaafar na damu ilivyomiminika hapo, akasema aqsamtu ya nafsi, aqsamtu ya nafsu latanzilanna, utatoka ukitaka usitake. Mali arakum takhafuna almaut, anapiga kelele na naona mlivyoona wenzenu wameshakufa, kila mmoja kaingia woga sasa hivi, mnaogopa kupigana. Haya, ingieni. Akalitolea ubeti huu ya nafsi la tuktali tamuti, kama hujafaa. Ya habadhul janna, ya habadhul janna wa iqtirabuha, anaitamani ile pepo ifike haraka haraka, pepo na kusogea kwake. Tibatan au tayibatan wa baridan, wa baridan sharabuha, uzuri wa pepo na maji yake yalikuwa baridi. Kwa hivyo na vita hivi ilikuwa wanapigana na Warumi. Kwa hivyo akasema warumu rumun kad dana adhabuha, adhabu yao iko karibu wala iko mbali. Ya kwa sisi tutashinda adhabu ya Mwenyezi Mungu inasubiri. Kad dana adhabuha kafiratun baidatun ansabuha. Kwa hivyo maneno haya kasema asema alayya illa qainaha alqaituha dhirabuha, na nitapiga na mimi nimechukua hii bendera ya qaid kiongozi sasa hivi. Akawatia mori watu, akawatia nguvu, akawatia maneno kwamba msikae mkaogopa kufa, nyinyi mmekuja kwa ajili ya shahada, alafu sasa hivi mnakaa mnaogopa. Basi walikuwa watu 3,000 kwa 200,000 Warumi wameshindwa. Kwa hivyo wengi sana walianguka pale. Alafu baadaye Mtume sasa aliposema kwamba akifa akistushhid nani Abdullah ibn Rawaha, mchagueni mnamtaka. Hapo ndo kwa mara ya mwanzo Khalid bin Walid anachaguliwa kuwa ni qaid, kiongozi jamadari katika vikosi vya Kiislamu. Kutoka dakika hiyo akaweza kwa hila kubwa sana kuweza kurejesha jeshi lililobakia, warejesha Madina, kwa sababu hata Qur'ani inatuambia kwamba 1 kwa 10 ikizidi hapo si lazima mpambane nao. 3,000 kwa 200,000 tazama. Lakini kapanga khita usiku ule ile alfajiri, kapanga mpango plani, nasema anasemekana mpaka hivi karibuni katika university zote wakitumia katika majeshi ma college za kijeshi wanafundisha uslubu alitumia Khalid. Moja katika uslubu katika kupanga vita, sote ujue nani katika qalb, nani akawa maimana maisara, nani uko nyuma, kulia kushoto, kwenye mbele nani. Lazima sema hapa, lazima sisi kwa idadi yetu sisi Pige mafarasi wetu alfajiri, tuanze kwenda mabio, wa kushoto aende kulia, wa kulia aende kushoto, wakati arudi nyuma aende mbele, apige kwa nguvu mchanga, watimue timue mchanga, wache vumbi, wasione uzuri, waona wakiona Warumi upande wa pili na kunaanza kupambazuka, mbona vumbi jingi, isije kwa jeshi limekuja jingine huko wamepata madad. Alafu na huku wale waliojitolea kwa mbele watazuia kwa muda atakaweza kuwazuia, na huku jeshi linakimbia linakimbia, wakaweza kulinusuru jeshi kubwa likarudi. Hata wale wanaopenda kumtania Khalid wakasema hao furar hawa wamekimbia yafiruna, wanakimbia katika vita tu. Sasa kama la bal kurar, watakaoripiti kwenda tena na tena. Subhanallah. Almuhimu kisa cha kwamba Abdullah ibn Rawaha alikuwa mshairi mzuri sana. Ya nafsu illa tuktali tamuti hadha himamu almauti kad salaiti aqsamtu ya nafsu la tanzilanna ma li araka takrahina aljanna ma li araka araki, anahutubia nini nafsi yake? Ma li araki, mbona hivi nakuona takrahina aljanna, unaogopa janna. Kwa hivyo maneno kama haya yaliwashaji tena na kuweza kumaliza khita yao mpaka wakaweza kurudi kwa salama kwa ajili ya vita vijavyo. Katika watu wengine, watu wa katika jahilia ambaye Mtume saa sallam alikuwa akimsifu mtu huyu mmoja Umayya ibn Abi Salt. Huyu Umayya ibn Abi Salt alikuwa mshairi mzuri, ndani ya maneno yake imejaa hikma, imejaa mawaidha, imejaa adab, desturi nzuri nzuri. Anasema huyu mtu hata Mtume saa sallam anastaajabu kwa nini mtu huyu hajaslimu. Katika kauli aliyosema Mtume saa sallam anasema nini? Amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu, shairi lake limeamini kwa maneno mazuri, lakini moyo wake umekufuru. Amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu. Naam. Kwa hivyo haya ndio masala ya nini, ya masala ya wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah. Siku moja Mtume saa salam aliumia pahala ikatoka damu kidole chake, amesema maneno ubeti wa shairi, anasema nini? Anasema hal anti illa isba'un damaiti, hal anti illa isba'un damaiti, kitu gani si chochote ila kidole tu kimetoka damu. Idha anasema nini? Wa fi sabilillahi ma laqaiti, hayo yote alikufika mpaka kutoka damu katika njia ya Allah kupata thawabu eh? Kwa hivyo ubeti, lakini umekuja katika mfumo nini mashairi. Basi Mtume sallam amesema maneno haya, hal anti illa isba'un damaiti, kutoka damu yani wewe si chochote ila kidole umetoka damu, basi wa fi sabilillahi ma laqaiti, walikumbana nayo haya mpaka kutoka damu na kujiumiza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno yanasema masala ya mashairi wa maallamna shira ma yanbaghi la, ili kukanusha yaliyosemwa ni hakika, sio shairi na khayali ya imagination ya kutafakar tu, bali ni hakika. Haya ndio yatakatokezea siku ya siku baada ya kutoweka dunia hii na kusimama mbele ya haki subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, mahkamati al-ulya, mahakama kuu itaposimama akahukumiwa mmoja mmoja siku hiyo. Na yote si ya mashairi haya, maneno ya kweli haya. Naam, wama allamnahu shi'ra ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Dhikrun yudhakkiru nas, yuhdi alhayran, inampa hidaya yule anayetangatanga hajui haki iko wapi, aliyepotea. Sasa ipi haki? Vipi tufate nini tufate? Naam, wa yurshidu dhal, inampa rushd, inamwongoza yule aliyekuwa katika kiza, aliyepotea. Liyundhira man kana hayyan. Tayib, ikiwa haya sio mashairi, wama allamnahu shi'ra wala wama yanbaghi lahu, tayib, kitu gani? In huwa illa nini? Dhikrun wa Qur'anun mubin. Tayib, ikiwa dhikr na Qur'an mubin ina kazi gani? Nini kazi yake kubwa? Yesu mtume na maneno ya Allah. Tayib, malengo yake nini? La mwanzo, liyundhira man kana hayyan. La pili, wa yuhiqa alqawlu ala alkafirin. Malengo yake nini? Liyundhira man kana hayyan, La pili, wayahiqa alqawlu ala alkafirin, imuonya aliye hai na litimie neno la Mwenyezi Mungu juu ya makafiri. Yahiqa alqawlu, laqad haqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Haqa alqawlu, kuthibitika kauli manake nini? Walakin haqa alqawlu minni laamlaanna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Haqa alqawlu minna, kauli imethibiti kwamba nitajaza min aljinn wan nasi ajma'in, wote kwa jumla katika jahannam, au sio? Lakini haqa alqawlu minni laamlaanna jahannama min aljinnati wan nasi, laqad haqa alqawlu minni. Na Yasin mwanzo inasema nini kule katika aya za mwanzo? Nakumbuka anasema nini? Aya za mwanzo inasemaje Yasin jamani? Nimesahau. Laqad haqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Laqad haqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Bila shaka kauli imekwisha nini? Imekwisha thibiti juu ya wengi, ala aktharihim, juu ya wengi wao. Kwa nini? Kwa hivyo hawaamini. Khalas. Kwa hivyo hapa liundhira man kana hayya, atakayekuwa hai apate indhari, maonyo haya yakamsaidia akaelekea, na wale wanaokataa ikathibiti kauli. Kauli ya nini? Ya kutumbukizwa kwenye moto na kupata adhabu ala alkafirin, kwenye makafiri. Kwa hivyo watu wawili wametajwa aina mbili, man kana hayyan na pili alkafirin, sio watu wawili. Tayeb, man kana hayyan kusudio lake nini? Alquran tafsir mundhir, au sio? Qurani nafsi mundhir, liyundhira, hiyo Qurani yenyewe liyundhira, ili Qurani ipe indhari, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia mundhir. Kwa hivyo kuna qiraa litundhira pamoja bihi, ili wewe waone litundhira bihi, lakini qiraa ilikuwa ya kutegemewa liyundhira man kana hayyan, ili imuonye aliye hai. Wa yahiqa alqawlu alkafirin, na adhabu iwafike. Alhamdulillah. Na ithibiti na ndani ya aya hii inaonyesha kuna waidi, kemeo kali sana, ahadi ya moto, na ndani yake ina awsaf wale wanaostahiki katika hiyo adhabu inayongojea. Man kana hayyan, kama anasema Ibn Uthaymeen, alladhi yaqil ma yukhatabu bihi, mwenye kufahamu yale anayozungumziwa akayatia akilini na akafuata. Afala yaqilun, sio? Na kwa hivyo akayafuata, akawa hii ni qalbi ya mu'min. Na man kana hayyan, na nini maana alhayat? Alhamdulillah. Man kana hayyan, alhayatu kuna aina mbili, alhayatu almanawiya na alhayatu alhissiya. Almanawiya ni moyo uliokuwa hai, walhissiya ni kiwiliwili kilichokuwa hai. Kwa hivyo man kana hayyan, kwa yote mawili, na hii aya yashmilu ithnain, ikiwa aliyekuwa hai ndo wale waliokwenda katika fikra kwamba hii Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuwaonya na kupata faida waliokuwa hai, ama wafu si khalas, amali zao zimekwisha. Hata kwa waliokwisha kufa wao wangojee dua, inqata amalu ila min thalath, sio waladun yad'u lahu, sio yaqra lahu alquran. Kwa hivyo wakenda jamharati nas, watu kundi la watu, kwamba nini, hii Qur'ani haijaja kwa ajili ya kusomea watu waliokufa, si kwa ajili ya wafu, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya liyundhira man kana hayyan. Ikiwa hai wanachukua bimaana ile hisia kwamba ni kiwiliwili kilichokufa. Ikiwa hai ni moyo yule aliokuwa moyo wake uliokuwa unasikia maneno ukatumia akili ukaamini, minal mu'minin, huyu mu'min anakuwa moyo wake hai. Kwa hivyo alladhi intaqala ila dar aljazaa, aliyotangulia kwenye nyumba ya jazaa na malipo, kwenda kaburini kungojea siku ya malipo. Qur'ani haimhusu wakati wote yeye Hawezi kufaidika nayo, au sio? Wa ama yule ambaye hai alqalb, moyo wake uko hai wenye kusikia, inakuwa nini? Ndiyo anayekusudiwa. Ama almayit, yule moyo wake ambao umeshakufa, naye yuko hai duniani, yuko hai liannahu qad tubi'a ala qalbihi, kishapigwa muhuri, khalas asikii kitu. Kwa hivyo huyu waliyadhu billah, nuru ya Mwenyezi Mungu haifiki kwake katika moyo wake, haifiki kabisa. Alladhina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, kama ilivyokuja katika sura al-Baqara. Kwa hivyo wa haqa alqawlu ala alkafirin, alkafirina hum alahya mush mayitin, sio waliokufa. Kwa hivyo hapa ukilinganisha kwamba ala alkafirin walikuwa hai, nyoyo zao zishakufa, lakini wao wenyewe wako hai. Huyu kwa hivyo na yule man kana hayyan hayya alqalb, inopiga kwa dhikri la na kusikia maneno na kupata indhari na kuyatekeleza yale yaliyokuja katika indhari. Naam. Kwa hivyo ama yule alikuwa almayit biljism walqalb khalas, فميت الجسم لا يمكن انذاره بالقرآن، خلاص inakuwa ni kisha kufa, intakala ila aljaza. Kwa hivyo nasema kwamba katika masala ya haya na Qur'an wakati mwingine imeonyesha, imetofautisha na maisha. Kuna mtu yuko hai na anaishi, na kuna mtu maiti alqalb anaishi, lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya ni waman a'rada an dhikri, anakwenda kinyume na ukumbusho wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu na shida, stress na kila tabu. Utajiri wake milioni zote alizokuwa nazo, lakini mwisho akifika jambo anakwenda anacommit suicide, anajua intihar. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umeshakufa, hawezi kustahimili. Sio moyo wa yule mu'min, anajua stress chungu zima katika moyo wake ndani, utajiri nje tuna madhahiri na nguo unazovaa na nini, lakini ndani kuna tanakudhat, migongano ndani ya nyoyo, siraa, ugomvi mkubwa katika moyo, kwa sababu kufuru ikijaa na shetani anapalilia nini. Kwa hivyo anakuwa mtu ambaye ni katika maisha anakuwa mtu kama atakuwa na maisha magumu, na hii inathibitisha aya ya Mwenyezi Mungu anasema, waman arada an dhikri, anayekwenda kinyume na ukumbusho wangu, fa inna lahu maishatan dhanka. Alafu Mwenyezi Mungu ayahshuru yawm alqiyamati a'ma, atamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Au man kana, aya nyingine hii, au man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumat. Au man kana hayyan, aya hiyo ye yule, au man kana maitan, yule mtu alikuwa kafa, kafa kwa moyo, lakini anaishi kafa kwa moyo wake katika dhalal, katika upotofu, katika ushirikina. Fa ahyainahu, kana maitan yani dhalan, amepotea. Fa ahyainahu, tukamhuisha, yani fahadainahu binuri alquran, tukampa hidayah. Waja'alna lahu nuran, tukamjalia nuru. Ahyainahu sio kafufuliwa, maitan fil qalb, lakini mwenyewe anaishi, alafu tukamhuisha, tukanini, tukampa, ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, anakwenda akiwa wapa indhari watu na akiwaonya na kuwamiminia hikma iliyokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume. Sasa ikawa kageuka upande wa pili kabisa, alikuwa kafiri mkubwa, halafu akawa ni mtu wa dini, mtu wa imani kabisa, na kuwaonya watu na kuwapa nasaha watu. Basi mfano wake huyu tofauti kuliko na yule aliyebakia mfululizo moja kwa moja, kama mathalu fi dhulumat fi al-kufr wadhalala.
Anaishi lakini haishi, aish bas mush hai anaishi lakini sio hai. Kwa hiyo sura hii Al-An'am aya 122 inatupa maana kubwa kwamba liyundhira man kana hayyan hayya alqalb, alikuwa mu'min, sio alikuwa mtu anaishi lakini moyo wake umeshakufa. Anasema laisa man mata fastaraha bimayitin innama almayitu maitu alahyai. Laisa man mata, shairi yasema laisa man mata fastaraha bimayit, yule aliyekufa kastarehe kwenye kaburi lake yule sio maiti bwana. Maiti hasa inakusudiwa innamal mayitu maitu alahyai, kifo cha wale waliokuwa hai, nyoyo zao zimekufa, hawana maana pesa mbili. Hilo shairi naonyesha kwamba nini hapa, huenda ikawa maana kubwa kwamba liyundhira man kana hayyan, kwa yule anayetaka kufuata hidaya. Lakini wengine wakasema kama Ibn Uthaymeen na wengineo, kwa yote mawili Qur'an kwa Mtume SAW salam hajasomea wafu wote waliokufa katika al-Baqi. Imekuja kutumika qiraat al-Qur'an katika makaburi baadaye. Kwa hivyo wakasema kwamba nini, kwamba hii inaleta maana pia, lakini ukitizama ukilinganisha na lil kafirin mwisho hai na kafirin walikuwa hai, makafiri wanaokwenda katika ardhi, ina maana ile haya yule pia waumini walikuwa wanasikiza hidaya ikawafaa. Kwa hivyo na hapa wale wenye nyoyo zilikuwa hai walikuwa wakisikia maneno wanakuambia ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, idha da'akum lima yuhyikum. Sura Anfal aya 24 nafikiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu, uitikie mwito, uitikie wito nani? Istajibu, istajibu lillahi walirrasul. Wakati gani? Idha da'akum lima yuhyikum. Yuhyikum yani kukutieni hayawia, livelihood, kukutieni nini? Yani kuhisi kwamba moyo uliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ndio moyo wenye kuishi na kupokea radhi za Mwenyezi Mungu na nini na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kusudio kubwa zaidi. Kwa hivyo lakini wallahu aalam, ikiwa hal maksudio kwamba ni wote wawili pia inaweza kuwa, wallahu aalam. Taban tasimama katika aya hii, liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Hadha wallahu aalam.
Samahani kidogo, maneno wayahiqa.
Wa yahiqa alqawlu la ythibiti qawli adhab, lakin haqq alqawlu minni la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Laqad haqqa alqawlu aktharihim fahum la yu'minun, kwamba hatuamini na adhabu inangojea yote pamoja na haki alqawl. Kauli kwamba kila alikuwa kafiri asitaka kusikia maneno yangu, basi adhabu inamngojea, ataishi maisha dhanka duniani na huko adhabu inamngojea na atatumbukiza motoni akae milele, yote katika maana haki alqawl yani, wallahu a'lam.